Bwana asifiwe. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo, siku ya pili ya semina, na kama mnavyofahamu, tunajifunza kuhusu siku za mwisho pamoja na kanisa, kwamba kanisa lifanyeje, tuishije siku za mwisho. Na jana tuligusa jinsi Yesu alivyowajibu wale waliomuuliza yale maswali matatu kwamba je, hekalu la Yerusalemu litavunjwa lini? Na jambo la pili, ni nini dalili ya kuja kwa Yesu? Na jambo la tatu, ni nini dalili ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu swali lile zito ambalo tulijadili jana, akasema angalieni mtu asiwadanganye. Jana tumegusa kidogo habari za kuangalia kudanganya, kwamba ni hatari sana tukadanganywa. Paulo alisema, tulisema jana, Paulo anasema kwamba Roho anasema waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Tukasema yako maeneo mengi ambayo yana udanganyifu mengi sana, lakini jana nikasema tukipata nafasi tutasema mawili tu. Jana nikasema moja, leo nimepata nafasi ya kusema eneo la pili. Eneo la kwanza ambalo nilisema jana ni udanganyifu kuhusu Yesu, Yesu mwingine, udanganyifu kuhusu Roho, Roho mwingine, udanganyifu kuhusu Injili, Injili nyingine. Na jana nikaainisha vitu viwili vitatu katika maeneo husika. Hatuwezi kusema vyote, lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana kutuelekeza huko. Bwana asifiwe. Jambo ambalo nilitamani tu tulione hapa katika eneo la kwanza lile ambalo nilisema jana ni hatari kubwa kubwa sana, kubwa sana, ambayo nadhani ni mkakati mkubwa sana kuzimu kuchanganya neema na sheria katikati ya watu. Watu wasione neema mno, kuchanganya neema na sheria, na hiyo inaleta watu wanalogwa. Paulo anasema Wagalatia, nani amewaloga? Nyinyi ambao mmeanza katika neema, katika Roho, mnaishia katika matendo ya sheria. Hilo ni jambo nilisema sana jana, nipite hapa. Bwana asifiwe. Eneo la pili la udanganyifu ni eneo kuhusu siku ya kuja kwa Bwana Yesu. Habari za kuja kwa Bwana Yesu, wakati na siku. Hii imechanganya dunia mno mno mno, imechanganya mafundisho, na kusema ukweli imetenganisha kutoka kwa theolojia. Kwa nini? Ibilisi ameingia kwa kukamata huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha pili cha Tesalonike, waraka wa Paulo kwa Wathesalonike sura ya pili, ule mstari wa kwanza na wa pili unasema hivi: basi ndugu, anaandika Paulo, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msishitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Msishitushwe. Kuna watu walipita na mafundisho kwamba siku ya Bwana ni wazo, yaani hakuna siku ambayo Yesu atakuja, ni wazo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema msishitushwe kwa urahisi, msiache imani yenu kwa urahisi hivyo, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Msidanganyike. Bwana asifiwe. Katika historia ya kanisa yamepita mafundisho mengi sana, na mimi nataka niyapite kwa haraka tu, siwezi kwenda ndani kwa sababu hayakuandaliwa kwa ajili ya watheolojia, imeandaliwa kwa ajili ya watu wa kawaida tu tujifunze. Bwana asifiwe. Lakini katika historia mpaka leo mafundisho yameenea mengi sana, ambao watu wanasema mwisho wa dunia ni siku mtu anapokufa, na hii imeenea kila mahali. Mimi nimeshawahi kusikia kwa masikio yangu yakihubiriwa kwenye mimbara kwamba hiyo siku ya mwisho haipo. Siku ya mwisho ni siku unapokufa, inaweza ni siku ya mwisho wako. Yaani hakuna siku inaitwa siku ya kuwa kanisa, si Yesu atarudi, si atamiliki Yerusalemu, si kuna miaka 1000 kumiliki na Kristo, si kuna dhiki kuu. Hamna, hakuna. Hayo ni mawazo Mafundisho anasema hivi, tunaishi kwenye kipindi sahihi cha kanisa, kipindi ambacho Yesu anamiliki miaka 1000. Sasa miaka 1000 haina maana moja sifuri sifuri sifuri, no, ina maana anamiliki miaka mingi. Na huo ni upotofu mbaya sana, sababu unafanya watu wasiwe serious na kusubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wanasema sasa hivi Yesu anamiliki miaka 1000 tayari katikati ya kanisa, kwenye mioyo ya watu. Sasa hivi ufalme wa Yesu unamiliki duniani. Na hii ni shida. Kabla sijaja hapa, nilikuwa najibu email ya mhubiri mwenzangu ambaye yuko mbali kidogo. Ameandika email ndefu sana kuhusu tofauti ya ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Akasema mimi naona kama ni synonymous. Yaani kwa lugha nyingine ina maana ile. Amekoti mistari, nadhani amekoti mistari zaidi ya 25 kuprove kwamba ni kitu kile kile. Nikajibu kwa paragraph 3 kumwonyesha kwamba si kitu kile kile. Akajibu akaniambia nimeelewa. Mtumishi, Bwana akubariki. Kwa paragraph 3. Kwa sababu ameanzia katika misingi ya makosa. Ukianzia katika misingi ya makosa unaishia kwenye makosa. Wale watu kule kwenye vyuo vikuu huko wanasema if you start with the wrong premise, you end with the wrong conclusion. Unaanza na msingi wa kimakosa, mwishoni unajenga nyumba inayoanguka. Huyu mtu alikuwa anajenga nyumba yake kimakosa. Alishafundishwa mahali kwamba ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni ni ule ule, ni kitu kile kile. Akatoa mistari zaidi ya 25 kuprove hilo. Na haya mafundisho kwamba ufalme wa Mungu tayari upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Of course, of course. Luka 17, Biblia inasema hivi. Unajua, ili ujue ukweli, ili ujue huu ni uongo, lazima ujue ukweli kwanza. Bwana asifiwe. Kuna kanuni moja inasema hivi, usipofahamu unakokwenda huwezi potea. Wewe nirudie. Kuna mtu hajanisikia hapa. Nimesema hivi, usipofahamu unakokwenda huwezi potea. Wanaopotea ni wale wanaojua wanakokwenda tu. Yaani kama unajua unakokwenda unakwenda popote, popote. Huwezi kuamua umepotea. Wanaopotea ni wale wanaojua. Ndio maana tamani tujue ukweli na uongo nini, tuweze kujua tunakokwenda ni wapi. Luka 17. Luka 17. Unisikilize kidogo. Mstari wa 20 unasema hivi na 21. Na huu mstari umeng'ang'aniwa na wafundishaji wa Biblia kwa miaka mingi sana. Umeandikwa vitabu. Mstari wa 20 na 21 unasema hivi: na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Akawajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama uko huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mstari huu ambao unakosa muktadha, sehemu nyingine watu wameng'ang'ania kufundisha mafundisho hayo. Kiongozi mmoja wa kanisa zamani sana, zamani sana, nisimseme jina, nikisema jina atakwaza. Ngoja nisimseme. Alifundisha akasema hivi, na alifundisha hii naweza kujua hata mwaka. Alifundisha mwaka 428 ndipo alikuwa na kitabu 428, sio leo. Alifundisha akasema hivi, ufalme wa Mungu umeshaanza duniani kupitia mfumo wa kanisa, yani institutional church. Ufufuo wa kwanza anasema unaoandikwa kwenye Biblia, anasema unatokea kila siku katika kanisa kupitia ubatizo, kupitia sakramenti ya ubatizo. Theolojia mkubwa kabisa, very theological, lakini uongo tu, si kweli. Si kweli. Ngoja nirudie, kuna watu wanaandika, sikiliza, na quote kabisa, nime tafsiri ya Kiswahili ambayo si sahihi vizuri. Alisema hivi, ufalme wa Mungu umeshaanza duniani kupitia mfumo wa kanisa, yani institutional church. Na ufufuo wa kwanza unatokea kila siku katika kanisa kupitia ubatizo na Sakramenti za kanisa. Mwaka 424 ameandika. Na kanisa limekamata, makanisa mengi yamekamata hilo. Sababu ni theolojia mkubwa sana. Huwezi kwenda kwa somo Makumira usiposoma hilo. Huwezi kumaliza pale bila kusoma hiki kitabu hiki. Ni cha msingi sana. Mimi sio theolojia lakini nimekisoma. Mchungaji anajua, ameshajua na msema habari za theolojia nani hapa. Na hii imeleta shida kwenye kanisa. Sababu imegawanya watu wanaoamini juu ya siku za mwisho kwenye makundi manne ya watu. Sasa nisiende kwenye makundi kwa sababu maneno mengine ni magumu hata kuyatamka. Lakini unaona kuna watu wanaandika katikati yetu ambao wanataka kujua vitu. Nilipita kwa kusema tu, okay? Grupu la kwanza linaitwa dispensational premillennialists. Watu ambao wanaamini juu ya miaka elfu kuliko Kristo, lakini wanaamini kwamba kila kipindi kina hatua zake, hatua zake mpaka siku mwisho. Ambao mimi ni dispensational millennialist. Mimi ni mtheolojia wa namna hiyo. Tangu lini ukawa? Bwana asifiwe. Grupu la pili ni historical premillennialists. Historical. Kwamba jana hiki mtu anaposema kanisa limeshapitia ligi kuu zamani sana, watu walipouana kina Nero, hiyo ni historical, wala hamna siku ligi kuu itakuja. Ni watu hao ambao mimi siamini kitu yao. Grupu la tatu wanaitwa post millennialists. Achana hao, watakusumbua bure sana post millennialists, kwa sababu hao wengine ni majehovah Witness, isikusumbue. Wengine wanaitwa ni amillennialists, hawaamini chochote, kila wakati ni sawa na leo, kila wakati ni sawa na leo. Na hii imeleta shida ya mafundisho duniani. Kwa Biblia inasemaje? Unaitafsiri Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hao watu wanapata shida ya migongano kwenye mioyo yao. Kwa mfano, wanaposimama na kusema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, haina maana yoyote. Sasa kama umeshakuja, wanaomba uje lini tena? Swala la Bwana haina maana kwao. Tunaomba kila siku ufalme wa Mungu uje, kwa sababu haujaja. Haujaja. Kuna mtu ananisikia? Yaani kama ufalme wa Mungu umeshakuja, tunao waomba ufalme wa Mungu uje ili upi tena? Kila siku tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Upi kama ulishakuja? Tena tunapoomba na kusema mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni, ina maana duniani mapenzi ya Mungu hayatimizwi. Yanatimizwa mbinguni, hapa duniani hakuna. Bado kuna watu wanaamua mambo yao duniani na Mungu hajaingilia kati bado. Bado. Kwa nini? Ufalme wake haujaja. Yesu anapokuwa ni Bwana wa maisha yangu, ni Mwokozi wa maisha yangu, ni kweli kabisa. Lakini kumbuka anatawala kwenye moyo wangu tu. Huko nje kuna sehemu bado hajatawala bado. So sema ndugu, unamdharau Yesu kiasi hicho. Waebrania sura ya 2 tusome. Waebrania sura ya 2. Mimi sikumdharau Bwana wangu, Bwana wangu ni mkuu, lakini ana wakati wake wa kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Naona amen zinapungua. Bwana asifiwe. Asante, umenitia moyo. Waebrania sura ya 2 mstari wa 5 unasema hivi. Maana nimeweka neno Mungu pale ili tuweze kupata picha. Maana Mungu hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaonena, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemtia taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Na mbona sikiliza, kama vitu vyote viko chini ya nyayo za Yesu, then ufalme wake upo. Lakini hebu nisikilize, kwa maana anasema mstari wa 8b, katika kuweka vitu vyote chini yake, yaani chini ya Yesu, hakusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini hebu sema lakini, naomba nisikilize vizuri. Ukimwambia mwenzako Kuamini si, lakini maana humwamini. Ni kweli si kweli? Mume wako akikwambia nakupenda, lakini hakupendi. Kwa kifupi, hiyo ni lugha tu, hakupendi. Ndio maana lakini Biblia inasema kwamba kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake, yaani chini ya Yesu, hakusaza kitu kilichowekwa chini yake. Lakini sikiliza, lakini sasa, hebu sema sasa, lakini sasa bado hatujaona vitu vyote kwa chini yake, bado hatujaona, hatujaona bado, hatujaona bado. Mungu ametamka mbinguni viwe chini ya Yesu, lakini bado hatujaona vikiwa chini ya Yesu. Ila tumwona yeye aliyefanya mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aonje mauti kwa ajili ya kila mtu, kwa ajili ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha kwanza cha Korinto, nikueleze kitu hapo kitakusaidia. Jamani, sina mpango katika semina hii kufundisha juu juu. Natamani katika jambo nitakapolisema niende deep. Kwenda kwenye vilindi vya bahari unapata samaki wazuri sana. Yesu alimwambia Petro, tweka kilindini. Na sisi tutakwenda kwenye vilindi vya mafundisho tupate kitu kizuri kitatusaidia. Hata kama kitakuchanganya leo, ni kwa neema ya Mungu, ili kwa kuchanganywa uende kusoma Biblia vizuri. Kwa ukichanganywa wala usinilaumu, yaani ndio Mtakatifu anakuchanganya tu kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Mama mmoja pale akasema, kweli ndugu, na maana nichanganyikiwe. Utachanganyikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha kwanza cha Korinto sura ya 15 mstari wa 20 nasoma mpaka 28. Nataka upate picha kwamba ufalme tunaosema bado kuna watu wametuchanganya, wameleta uongo duniani kwamba tayari tuko kwenye ufalme wa Mungu. No, no. Ndio maana kule kanisani kwetu sisi na nyinyi mnaimbaga ufalme wa Mungu uenee. Haujaenea, uenee. Bado haujaenea. Ndio maana tunapiga makelele, tunakoroma. Sababu kitabu cha kwanza cha Korinto sura ya 15 mstari wa 20 unasema hivi: lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Sasa hivi wote wana, baadaye wata. Shika hiyo, shika hiyo. Sasa hivi wana, baadaye wata. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho, sikiliza. Hapo ndipo mwisho. Atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Sasa hivi kuna utawala, mamlaka na nguvu ambayo Yesu hajabatilisha bado. Iko siku ya kubatilisha bado. Maana anasema sharti amiliki yeye, yani Yesu, sharti amiliki yeye hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Tunapotembea sasa hivi Yesu ameshinda dhambi na mauti pale kaburini, lakini bahati mbaya watu tunakufa bado. Kwa nini? Ni adui wa mwisho. Sasa hivi anashughulikia maadui tu, hajatawala bado. Na adui wa mwisho ni mauti. Sikiliza. Kwa kuwa mstari wa 27 alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini aliposema, mstari wa maana sana sana. Lakini aliposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiisha vitu vyote hayumo, hayumo. Sikiliza. Basi vitu vyote vikisha kutiishwa chini yake, ndipo Mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiisha vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika yote. Ah, come on. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi Dispensational millennialism. Sasa hivyo. Yaani kuna hatua, ufalme unakuja hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Bwana asifiwe sana. Angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni mtu asiwadanganye. Na ndio maana mimi nakutia moyo mtumishi wa Mungu. Soma Biblia cover to cover, cover to cover. Nenda kwenye semina fundishwa, nenda Bible study fundishwa. Kanisani ukija chukua kalamu, mchungaji akihubiri chukua kalamu, chukua notes. Fika nyumbani soma, soma, soma. Ukijua ukweli utakuweka huru. Hakuna shortcut. Shortcut ni kwamba utadanganywa tu. Bwana asifiwe. Na nataka niseme kitu kimoja hapa alafu niendelee. Kitatusaidia. Dhambi ya kanisa sasa hivi. Dhambi ya kanisa ni kwamba tumetrain watu wetu kunywa maziwa. Kunywa maziwa. Tumekunywa maziwa ya neno la Mungu mpaka inatisha. Mimi nikataa kunywa maziwa kwa muda mrefu. Sina mpango wa kunywa maziwa bwana. Sasa unajua, nikueleze kitu. Naomba unisikilize sana sana. Hii usiandike kwanza ili unisikilize. Unisikilize. Watu wakizungumza habari za maziwa na chakula kigumu kiroho, wana maana ugumu wa mafundisho kwenye akili. Kwamba leo Mnzava kafundisha maneno magumu, leo ni kande, leo ni ngararumu. Si kweli, si kweli. Ugumu wa mafundisho unaofundisha haufanyi uwe ngararumu au maziwa. No. Nataka kufundisha leo kidogo tofauti ya chakula kigumu na maziwa. Na Wakristo wetu tumewafundisha kunywa maziwa. Wanakunywa maziwa mpaka wanatapika. Maziwa ni nini? Kiroho, nisikilize. Nisikilize. Hata kama ni mafundisho magumu kiasi gani ninayosema, hata nikisema kutoka umechanganyikiwa, ni maziwa. Kwani kueleza maana ya maziwa ni nini na chakula kigumu ni nini? Unisikilize. Bwana asifiwe. Mama akizaa mtoto, sasa mimi si mama, mimi naenda kwa mke wangu, najua. Lakini sijawahi kupata mtoto namna hiyo, lakini unisikilize. Mama akipata mtoto, mama anakwenda kutafuna kande, na kula kibuyu, na kula chakula cha Kimasai sijui kinaitwa kitu gani. Nafahamu tu kande za kipare. Alafu mwili ukishatafuna, yaani chakula na mate ya mama vikitafuna vyote vikiwa kwenye mwili wake vinatengenezwa kuwa maziwa, mtoto anakuwa nyonyo. Mama akila pilipili sasa, chakula cha pilipili, alafu baada ya dakika 10 akampa mtoto nyonyo, ile nyonyo na pilipili. Kama una taarifa jaribu. Bwana asifiwe. Kiroho maana yake nini? Kiroho maana yake ni kwamba T.T. Mnzava anakwenda chumbani kwake, anatafuna maandiko, anatafuna, anachanganya na mate yake na kuelewa kwake na uzoefu wake, alafu anakuja kukupatia maziwa. Hata kama ni ngumu kiasi gani, ni maziwa Titi. Na walimu tumeonyesha watu maziwa, tumesahau kuambia hey, mtoto umekuwa mkubwa, nenda katafuna nawe kande. Haya ni maziwa. Ukienda kwenye semina yoyote, hivi hapa naonyesha maziwa hivyo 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 hivyo. Hayo ni maziwa yangu, mafundisho ya Biblia pamoja na mate yangu. Unajua haipendezi nikisema hivi, lakini ndio ukweli. Kule mbele tutasema vitu vingine vigumu zaidi ambavyo utaudhi, lakini usipoudhika hutajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Chakula kigumu kikoje? Chakula kigumu ni hiki. Mnzava amekupa maziwa ya kutosha, ukaandika kwenye notes, ukarudi nyumbani, ukajifungia chumbani, ukachukua Biblia, ukawa Mberoya, fuata mstari mmoja mmoja. Hamna, hii Mnzava ametudanganya hii. Roho Mtakatifu akaanza kufungulia, kukufundisha, na wewe ukaweka mate yako sasa, ukatafuna na wewe ile elimu unayoipata kutoka pale chumbani kwako ni chakula kigumu. Ngoja nisome maandiko sasa. Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5. Angalia mtu asiwadanganye. Kazi ya walimu tukishamaliza kuwafundisha watu, waelekeze kwenye maandiko, wakasoma wenyewe nao wajifunze Unamsikiliza mchungaji Metili miaka mingi mpaka unazungumza kama yeye, unaimba kama yeye, unajua kwamba una matatizo, umezoea maziwa. Maziwa yamekuwa mpaka unatapika. Unatapika. Ukizungumza unasema huyo ni Metili, kumbe ni Mnzava. Yaani umekunywa maziwa ya Metili, natoa mfano rafiki yangu. Umekunywa maziwa yake, umechukua nini yake mpaka mate yake, my God, mpaka sauti ni ya Metili, namna kurukaruka ni Metili, kuimba ni Metili, na tunajua kwamba huyo ana shida ya maziwa ya Metili. Ana shida ya maziwa ya Metili. Miaka nyuma tulikuwa na watu ambao walikuwa wanaitwa Moses Kulola. Sio unakumbuka Moses Kulola? Lakini lazima aseme yo, yo, basi ujue kwamba huyu amekula maziwa ya Moses Kulola. Waebrania sura 5 mstari wa 11 unasema hivi, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake na ni shida kuyaelewa, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasa kuwa walimu, maana wakati wenu umepita. Sio kwa sababu hakusema maana mna karama za Roho Mtakatifu. No, no, no. Ni swala wakati tu. Maana wakati wenu umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu. Hebu sema mtu. Kufundishwa na mtu, mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki. Hajui sana. Unafahamu kulingana na mimi niliyekufundisha, ndio mwisho wako. Lakini chakula kigumu, sikiliza. Chakula kigumu si mafundisho magumu, no, no. Chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao, hebu sema akili zao, si swala la kiroho, swala la akili tu. Akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Ni chakula kigumu. Watu wamefanyia akili mazoezi. Akaingia akachukua naye itifaki, akapitia, akachukua kwenye simu, akafuata kwenye simu reference, akaona hii nimedanganywa. Akili kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Angalia mtu asiwadanganye. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufanya mambo mengi katika Roho Mtakatifu, tunatamani akili zizoezwe kuyajua maneno ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Angalieni mtu asiwadanganye. Katika eneo la Yesu, Roho Mtakatifu, Injili na habari za kuja kwake na kusimama sisi mbele zake. Angalia mtu asiwadanganye. Haya ni maneno ambayo Ibilisi ameng'ang'ania sana sana. Wewe niseme waziwazi, iko siku inakuja, ufalme wa Mungu utaonekana kwa nguvu katikati yetu. Iko siku, iko siku. Sasa hivi bado iko siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naomba niruhusu sasa nieleze kidogo kwamba Yesu alisemaje kuhusu ujio wa ufalme wake. Niseme kidogo. Niseme kidogo. Labda na karibu nusu saa ya kusema hilo. Nikifanikiwa hilo tutakuja kumaliza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita katika maandiko utagundua kwamba kati ya vitu Yesu alivyovisema mara nyingi sana ni kuhusu ufalme wake. Labda ndio mafundisho Yesu amesema kuliko mafundisho mengine yote. Alianza nayo akamaliza nayo. Tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Akamaliza nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amesema sana. Kwa nini? Kilichomleta ni kuandaa ufalme wake. Ndio maana ilikuwa ndio agenda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ametoa mifano mingi sana. Hii mifano inaeleweka tu tukitafsiri katika muktadha wa ufalme wa Mungu unaokuja. Na mimi nataka nitoe mfano mmoja leo, mmoja tu. Iko mingi, iko mingi. Alafu tupitie tufanyie uchambuzi tuweze kuona Mungu anasema na sisi kitu gani. Luka sura 19. Luka sura 19. Luka 19. Luka 19. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ule mstari wa 11 unasema hivi. Luka 19:11. Waliposikia Hayo waliposikia hapo, wakati Yesu alipoingia nyumbani kwa Zakayo, Zakayo akaokoka. Yesu akawaambia, hey, mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Waliposikia hayo maneno ya Yesu nyumbani kwa Zakayo, Biblia inasema hivi, Yesu aliongeza kusema mfano. Mstari wa 11. Waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu. Yeriko ni karibu na Yerusalemu sana. Na wao wanafunzi na watu waliofuata walidhani kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Akaibidi atoe mfano. Huu mfano unaofuata ni mfano unaolenga kuwaelewesha juu ya ufalme wa Mungu. Nataka nisome mfano. Bwana asifiwe sana. Ule mstari wa 28 unasema hivi, 28. Na alipokwisha kusema nao huo mfano utakaosema, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Alitoa mfano akaenda kwenda kuuawa. Ni mfano wa maana sana. Ni kati ya mifano wa mwisho mwisho Yesu aliwahi kutoa. Ngoja nisome mfano. Naanza mstari wa 12. Luka 19:12. Basi akasema, mtu mmoja kabaila. Jamani, kabaila maana sio mnyonyaji. Sio kabaila kulingana na mzigo la Arusha. Kabaila ni wale ambao Wahaya wanaita nyarubanja. Mzee Manyika, nyarubanja ni mtu gani? Mtu ambaye ana mashamba, sio? Mtu ambaye fedha iko mfukoni na sio haya ndio tunapozungumza sisi. Nyarubanja maana yake ni mtu ambaye kule Uchangani tunasema ni mangi, watu wanasema mtu anaingia kwenye mgomba wa mangi, ni mtu ambaye ni mangi, nyarubanja. Sasa huyu mtu tumuita nyarubanja. Mtu mmoja nyarubanja, yaani kabaila, alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Alikwenda nchi ya mbali ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyo atutawale, ni mangi huyu. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha ili ajue faida aliyopata, kila mmoja kwa biashara yake. Yesu anatoa mfano. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema, mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, sikiliza, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Nataka upate picha kwamba mfano huu ni mfano wa kifalme, ni mfano wa kifalme kutawala. Hakumwambia ingia kwenye raha ya bwana wako. No, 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 no. Alikuwa mwaminifu kwa kuzalisha mafungu 10, akakupa miji 10 ya kutawala. Shika hiyo. Shika hiyo. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia, huyu naye wewe uwe juu ya miji mitano. Miji mitano. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo niliweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa kwa kuwa mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Hakusema uongo, amesema ukweli. Hakusema uongo, alisema ukweli. Ni mtu ambaye hataki kuchukua riski. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulijua kuwa ni mtu mgumu, ulijua, yani kweli. Niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi hakusema hapana, sio. Sasa basi kama ulifahamu hivyo, basi mbona hukuweka fedha yangu kwa watozao riba ili nijapo nipate pamoja na faida yake?
Bwana asifiwe. Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anao mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yeye asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka niwatawale, waleteni hapa mwachinje mbele zangu. Alipokwisha kusema hayo, akatangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Nataka tupitie mfano uone vitu vichache. Inawezekana umesoma mara nyingi mfano, lakini inawezekana ukapata kitu kipya ambacho nitakueleza kiroho. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza unisikilize. Jambo la kwanza muhimu sana. Wakati Yesu anakwenda Yerusalemu, ameelekeza uso wake kwenda Yerusalemu ili afe, aende mbinguni, arudi kumiliki. Biblia inasema hivi, wanafunzi wake walishangaa na kuogopa. Unashangaa na kuogopa kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Akili yake, ufahamu wake, majibu yake na mifano yake ya Yesu ilikuwa inalenga habari za ufalme na duniani. Inawezekana kwa miaka mitatu alikuwa anasema mambo ya duniani tu, ghafla akawa anazungumza mambo ya juu. Wanafunzi wake Biblia inasema hivi, wakawa wanaogopa, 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 wanaogopa. Hawajui kama akija kama mfalme itakuwaje. Kwa lugha nyingine, habari za ufalme kwa wanafunzi ilikuwa ni jambo ambalo kwao lilikuwa ni wazi mno, mpaka lilikuwa linaleta hofu ndani yao. Shika litakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Marko 10 anasema hivi, Marko 10 ule mstari wa 32. Marko 10. Nao walikuwa njiani huku wakipanda kwenda Yerusalemu, na Yesu alikuwa akiwatangulia, wakashangaa, nao katika kufuata wakaogopa sana. Mtu mmoja aliandika kitabu, kama soma kitabu kuhusu tafsiri ya hii mistari, huyo aliandika akasema kitu ajabu sana. Akasema inawezekana Yesu alitoka Yeriko mpaka anakaribia Yerusalemu, hakuwa anasema na mtu. Haikuwa ni kawaida yake. Unamuuliza maswali, wamuuliza maswali, alikuwa na mambo ya ufalme ndani yake. Walifuata wakashangaa, wakaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na mbona sikiliza tena kueleza kitu kingine. Walipokuwa wanakwenda Yerusalemu, walikuwa na maswali mengi sana. Wana wa Zebedayo wakatamani Yesu akimiliki wapate nafasi ya kuwa mawaziri. Labda utakumbuka. Sasa Bwana, mama yao akaenda kuombea, Bwana unifanyie jambo utakalo kuomba. Akasema omba. Sasa naomba utakapokuwa mfalme, hawa wanangu wawili, yani Yakobo na Yohana, mmoja akae kulia, mwingine kushoto katika ufalme wako. Yesu akasema, mama, unaomba kitu ambacho hukijui. Siku moja wanafunzi Yesu alipofufuka wakamuuliza, Bwana, huu ndio wakati utakaporejeza ufalme wa Israeli? Yesu akasema, hamwezi kujua mambo yaliyo kwenye ratiba ya Baba yangu aliye mbinguni, lakini mtapokea Roho, mtapokea nguvu kisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huu mfano habari ya kabaila, kwa tuende kwenye mambo matatu manne tuyaone hapa yatusaidia. Jambo la kwanza, huyu kabaila ambaye Yesu anamsema habari zake, kwa taarifa yako tu anajisema mwenyewe. Yesu ndiye kabaila ambaye amekwenda nchi ambayo hivi tunapozungumza sasa hivi leo tarehe ngapi leo? 15 mwezi wa 6, 14 mwezi wa 6, Yesu bado hajarudi, amekwenda kutafuta ufalme na bidi arudi. Alikuwa anasema habari zake mwenyewe. Yeye ni kabaila ambaye amekwenda nchi ya mbali. Hii nchi ya mbali ni wapi? Na hakika ni mbinguni, ili apokee ufalme arudi. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua na mimi kwenye kitabu cha Danieli nikueleze kitu. Nimesema tutakuwa na neema ya Mungu.
Hapa tutakuwa na uchambuzi wa unabii utatusaidia sana. Fungua sura 9 ya 3 Daniel. Oh, labda sura 7, sura 9 tena baadaye kidogo. Sura 7. Bwana asifiwe. Huyu Bwana aliyesafiri, tusome kidogo habari zake kwenye kitabu cha Daniel sura ya 7. Sura ya 7 mstari 11 mpaka wa 14. Nikatazama wakati huo, kwa sababu ya sauti yake ya yale maneno makubwa aliyonena ile pembe iliyoyanena ile pembe, nikatazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, ukatolewa ateketezwe kwa moto. Na kwa habari ya wale wanyama wengine walionyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yakadumishwa kwa wakati na majira. Mstari wa 13, sikiliza. Nikaona katika njozi ya usiku, Daniel anasema, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu. Hebu sema mmoja aliye mfano wa mwanadamu. Hebu sema mmoja aliye mfano wa mwanadamu. Akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku. Mzee wa siku pale juu anatajwa, anaitwa Ancient of Days. Huyu ni Mungu Baba. Anasema kama mmoja mfano wa mwanadamu akamwendea mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Yaani huyu alikuja mfano wa mwanadamu, akaletwa na procession mbele za huyu mzee wa siku. Sikiliza. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme. Oh, come on. Kabla ya kwenda kutafuta ufalme, Daniel anamuona akipewa. Anasema akamuona akipewa mamlaka. Mstari wa 14, mamlaka na utukufu na ufalme, ili nini? Ili watu wa kabila zote pamoja na Wapare, watu wa kabila zote na taifa zote pamoja na Tanzania na lugha zote wamtumikie, wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Nani huyu kama sio Yesu? Anasema kabla ya kwenda kutafuta ufalme, Daniel anamuona katika Ufunuo akipewa, akipewa. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo. Ufunuo. Ukisoma Daniel lazima usome Ufunuo kidogo. Ufunuo. Ufunuo. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura ya 4. Sura ya 4. Sijui kama labda siku ya Alhamisi au Ijumaa, sikumbuki. Na hiyo siku utasema habari za Ufunuo sana sana. Sana sana. Usikose. Tukichambua nabii usikose. Itakusaidia. Ufunuo sura ya 4. Yohana mwonaji, mtumishi wa Mungu huyu, anaona mbingu. Anaona mbingu. Ule mstari wa kwanza unasema hivi: baada ya hayo naliona, tazama, mlango ukafunguka mbinguni. Jamani, wewe nikueleze kitu ambacho sijui kama unakielewa. Sura ya 4 ya kitabu cha Ufunuo, haya ni mafunuo ya waziwazi mchana, wala si kwamba alikuwa katika roho, si nisemeje. Anasema aliona mlango wa mbinguni, hakuwa katika roho, nisikilize. Hakuwa, sio kwamba alikuwa anaabudu, sio kwamba alikuwa yuko chumbani anaomba, Sasa ndugu, unajuaje hilo? Mstari unaofuata unasema hivi, na mara alikuwa katika roho. Mara hakuanza na roho, alikuwa na macho ya kibinadamu ya kwangu kabisa, akaona mbingu zikafunguka, akamwambia njoo. Sasa anapandaje kule mbinguni? Asema mara akawa katika roho, akaenda mbinguni. Sasa kusema una hakika? Sura ya kwanza inasema hivi, sikiliza. Sura ya kwanza inasema hivi. Sura ya kwanza mstari wa 6 wa 9 na wa 10 unasema hivi. Nataka upate picha kidogo. Na kuleta habari za Yesu kabaila aliyekwenda kuchukua ufalme. Sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Kristo, na nilikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Mstari wa 10 unasema hivi, na nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, uyapeleke katika makanisa saba. Naomba unisikilize. Sura ya kwanza, eti alikuwa katika roho, labda alikuwa anaomba, akaanza kunena kwa lugha. Sasa kunena kwa lugha, ghafla akaingia katika roho, alipoingia katika roho akasikia sauti. Umenielewa? Nani amenielewa? Sura ya kwanza, Yohana alikuwa katika roho, alikuwa anaomba labda, akaingia katika roho, akajazwa Roho Mtakatifu, labda akaanza kunena, ghafla akaanza kupata ufunuo. Hii ni sura ya kwanza. Sura ya pili, alikuwa analima, anatoa mfano wa kulima. Alikuwa katika hali ya kawaida kabisa, akaona mbingu zimefunguka. Alipoona akaambia njoo, akafikiri anakwendaje sasa, akaingia kwenye roho haraka, akaenda. Alipokwenda, sikiliza alichoona. Anasema, sikiliza. Na mara mstari wa pili, na nilikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Akakiona. Naomba kila kitu ninachokisema ukumbuke kwamba aliona nini, okay? Kiti cha enzi. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kiti cha enzi uliowaka mithili ya zumaridi. Aliona kiti kinawaka na mmoja amekaa juu yake. Huyu tumuite Mungu Baba, mzee wa siku, kulingana na Danieli sura 7. Anaitwa mzee wa siku, Ancient of Days. Kuna mtu ananielewa? Mstari wa 4, na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu yake vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Kiti cha enzi, ameketi mzee wa siku, kumzunguka wazee 24 wamekaa kwenye viti vyao vya enzi, wana taji za dhahabu. Tunakwenda pamoja? Tumeona vitu vingapi mbinguni tayari? Viwili. Moja, kiti cha enzi na aliyeketi juu yake. Mbili, viti 24 vya wazee 24 ambao wana taji za dhahabu. Ni sawa jamani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na katika kile kiti cha enzi kulitoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu, tafsiri mbovu kabisa kutoka kwenye Greek, ina maana roho wa usaba wa Mungu, sevenfold spirit of God. So seven spirits, hatuna roho saba, kwa roho wa usaba, sevenfold spirit of God. Okay, ameona vitu vingapi? Vitatu. Ameona kiti cha enzi, ameona wazee 24, ameona Roho Mtakatifu. Angalau na tutasaidia kuelewa. Iko sawa sawa? Bwana asifiwe sana. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwa wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Tunaona vitu vinne sasa: kiti cha enzi, viti 24 vya wazee 24, tunakwenda pamoja eh? Roho Mtakatifu kama taa saba, tumeelewa? Alafu tumeona kitu gani kingine? Wenye uhai wangapi? Wanne. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, Na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama binadamu, uso binadamu, mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Unaona kwa nasoma mistari kwa kirefu sana, kuna kitu nataka kukielewa. Na wenye uhai wanne walikuwa, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana na usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwepo na aliyeko na atakayekuja. Bwana asifiwe. Na hao wenye uhai wanne walipompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele za hivi zake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndio uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwepo, navyo vikaumbwa. Nukta. Sura ya 4 imeisha. Swali, kitu gani Yohana hakuona? Shule ya kufundisha wainjilisti hiyo ni eschatology. Ni kitu gani hawajakiona? Ilikuwa swali kwenye mtihani wa dumu kabisa. Read it. Soma sura ya 4 yote utueleze kitu gani Yohana hakuona. Haki, kuna wainjilisti wamefeli hapa. Kuna kitu gani ambacho Yohana hajaona? Ameona kiti cha enzi na ile kiti juu yake, ameona wazee 24 wamezunguka, ameona wenye uhai wanne, ameona taa saba ambao roho saba za Mungu, ameona bahari ya kioo of course, ameona umeme ukitoka na radi, ameona. Kuna kitu ambacho hajakiona Yohana. Nani amegundua? Wachungaji msije kwa sababu na injilisti, tafadhali. Naomba tafadhali. Ngoja niende wanafunzi wako. Ni kitu gani ambacho hajakiona? Okay, labda hajakiona muda wetu hautoshi niulize maswali kila mmoja. Lakini kuna kitu hajakiona hapa, hajamuona Yesu. Yesu hayupo hapa. Hayupo. Hayupo. Yesu amekwenda wapi? Yuko mbinguni. Is a paradox. Is a paradox. Sura ya 5. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wa yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kimeandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahili kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Sikiliza, wala hapakuwa na mtu mbinguni, hebu sema mbinguni, wala juu ya nchi, hebu sema juu ya nchi, wala chini ya nchi, hebu sema chini ya nchi, aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Pale mbinguni kwa Mungu akatazama, hakuna mtu wa kukifungua, hayupo. Juu ya nchi wakatazama Tanzania na Kenya na Uganda na Amerika, hakuna. Wakaenda kuzimu, akatafuta kupatikana. Ni sehemu ipi ambayo hawajaitazama? Umegundua sehemu ambayo hawajaitazama? Walisahau. Maana unaweza ukasahau, umeweka kisu, ukatazama jikoni, ukatazama sebuleni na chumbani, ukasahau kutazama nje. Mbinguni kwa Mungu haikuwepo. Juu ya nchi haikuwepo. Kuzimu hapakuwa na moja. Wapi ambao wamesahau? Kuna mtu amegundua mahali wamesahau kutazama? Biblia inasema hivi, mbingu za mbingu ni za Bwana. Inategemea ni mbingu ipi walikosa. Kuna mbingu moja ya kutazama labda, inawezekana. Sababu kuna mbingu na mbingu za mbingu. Sikiliza. Nami nikalia sana kwa sababu hakuonekana mtu astahili kukifungua hicho kitabu wala kuitazama. Na mmoja wapo wale wazee akaniambia, usilie. Tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi. Nani huyu? Yesu. Yeye ameshinda apate kufungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa. Naomba msikilize vizuri tu. Naomba polepole kupata picha. Alikuwa kana kwamba amechinjwa. Mwenye pembe saba na macho saba, nazo ni roho saba Za Mungu. Hakuna nukta. Hakuna nukta. Pale juu tuliambiwa taa saba, roho saba za Mungu. Nukta. Hapa hakuna nukta. Kuna maelezo ya hizo roho saba. Sasa roho saba zipi? Anasema roho saba za Mungu. Anasema zilizotumwa katika dunia yote. Tunapata picha. Yesu ana roho wa kanisa. Yesu ana roho wa kanisa. Roho aliyetumwa duniani kote ni roho wa kanisa ambaye anakaa katikati yetu. Haondoki kanisa mpaka aondoke na sisi. Wanamjua Yesu ana roho wa kanisa. Amempata wapi? Yawezekana kuja kuchukua kanisa. Wamemwona kwa kanisa. Mwili ufananishe na kichwa mbinguni. Tunaimba ewe roho wa mbinguni, mwili ufananishe na kichwa mbinguni. Ndio maana katika Danieli sura ya 7 anasema nikamwona akija na mawingu ya mbinguni akija nayo. Akasogeza mbele za Mungu, achukue kitabu. Bwana asifiwe. Jamani, Yesu ni kawaida, amesafiri kupata ufalme arudi. Bahati mbaya hajarudi. Hajarudi. Bado yuko kushughulikia ufalme. Ufalme. Shika hiyo. Tunakaa kwenye kipindi cha Bwana kusafiri. Kusafiri. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Waliochanganyikiwa wanyoshe mkono. Luka Yohana 14. Namalizia, imeshafika saa 12 kamili, namalizia. Usisumbuke. Yohana 12, Yohana 14. Mstari wa kwanza unasema hivi mpaka wa 4. Itakuwa ni sehemu ya mwisho kusoma siku ya leo. Kesho tutaanzia hapo tusogee, ni tufanye baada ya tufanye. Tunataka tujue nafasi ya kanisa kwenye siku za mwisho lifanyeje. Na Bwana ameweka ufunuo mwingi siku zetu kutoka maandiko ili kanisa liweze kujengwa, liwe tayari, lisidanganyike. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura Yohana sura 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4 unasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, anasema nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi mwepo, nami niendapo mwaijua njia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu tunasema habari zake amesafiri. Wakati fulani nilifundisha semina, nilipofika hapo nilifanya maombi ya kusema, Bwana utupe neema kwa kweli. Kama utarudi jioni kabla tujaendelea na semina, asikosekane hata mmoja. Sasa sina hakika kama hatarudi jioni ya leo, sina hakika. Sina hakika. Sina hakika sababu anytime atakuja. Amesafiri. Na mimi namsihi Bwana atupe neema. Bwana utupe neema ili na sisi tuweze kuivisha. Angalau tuwe na mafundisho. Lakini kama itatulazimu kukuona ukija usiku wa leo, atupe neema tuweze kuonekana mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchini mbinguni kwa Mungu.